Baba leo mama ndo kageuka kichwa cha famili, anamutesa baba. Oh mama ye, saitakuwaje, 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 mapenzi unandanganya yeah. Saitakuwaje, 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 mapenzi unandanganya.
Macho yangu mawili.
Yaani sha, unajua kinachonichanganya maisha nayopitia hapa, matembele ya bila viungo shemu.
Shemu mwenyewe imeniuma. Ila kusema ukweli kwambie shemu, kusema ukweli.
Kusema baba huna haka nani yeye kwambia umbeni suna hama neno mwambia mwanamke ya nini? Mke wangu anayekwambia mwanaume ni sio ya kweli. Anakudanganya huyu. Mwanangu, hebu chukua unga huu. Unamweleza nini mwanamke tena wewe? Unasikia mke wangu? Haya anayokuambia ni uongo, hamna ukweli wowote.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe si unaona shida na kasumba kutwa nzima. Sasa nawezaje kuongea jambo ambalo hajaliona?
Unaongea nini mbele ya mwanamke? Unamwambia ya nini hayo?
Hapo unazidi kunichafua mimi nanipa pa huu. Mpumbavu mkubwa wewe, mshenzi wewe. Na bado nitakuonyesha hivi mwanangu, twende ndani.
Unaona bana? Kwa hapa tumefika.
Unasikia dada Amina? Nyumba ndio hii hapa.
Mpaka kule kuna matembele kule.
Angalia paka kule. Nyumba na kipigo. Ile nyumba ni kubwa, uwanja paka kule. Umeona paka kule. Nyumba paka kule matembele kule.
Kule kule kule. Njoo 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 uone, njoo uone.
Njoo na
Njoo njoo.
Na huku.
Njoo uone. Unaona bana?
Amina kipigo paka huku.
Ehe.
Paka huku.
Huku kote. Huku kote.
Ndio uzuri, mwelekeze vizuri paka mipaka.
Huku. Unaona bwana, huku kote. Alafu mpaka kule kwenye choo kule. Kule kwenye choo. Ile choo bwana iko ndani ya uwanja huu. Kwa sababu kuna jamaa mmoja aliwahi kujengea kwenye uwanja wetu hiyo choo na akaondoka. Ila nyumba ni sio nyumba ni choo. Kwa hiyo kile choo kile kipo kwenye huu uwanja kule. Huko kote, huku kote, pote. Akawa amejenga na kuondoka.
Kwa hiyo alijenga choo akiamini kuwa nyumba ni nini?
Ni choo sasa kile.
Sasa hili swala hata amekubali.
Ehe.
Njoo.
Njoo uone huku, njoo uone huku.
Una bahati umejiongeza, ila hata hapa bado hujapona.
Unajua Amina Kipigo, hili swala usichukulie na mzamzaa.
Hili ni bangalo.
Bonge la jumba.
Bonge la jumba.
Afu la huyu
Afu wewe njoo na mume tu. Kila kitu kimo humu. Yaani hapa wewe njoo.
ndo uzuri, uzuri. Sasa si ni yani ni hivi, hii nyumba kama huna mme njoo tu, mimi twaniku.
Iko hivi humu.
Mimi nipo. Ndo uzuri.
Yaani anachomaanisha hii nyumba hii kila kitu kimo.
Kimo, vyombo, vyombo, nguo, hadi maji.
Wewe njoo na mume tu kuanzia vyombo, nguo, kila kitu kimo humu.
Hadi mtungi. Amina Kipigo, umepaona?
Nimeshapaona.
Pako vizuri. Ndo uzuri.
Amepapenda.
Fanya maswala.
Kwa kila kitu kiko sawa. Mimi naenda kuchukua hati.
Chukua basi wahi.
Tulimalize swala. Sawa, haina shida. Nisubiri hapo sawa? Subirini hapo.
Hatutoki. Huyu bwana milima mweusi bana. Au unamuonaje?
Sawa, umeongea juu kijana. Hayo maneno na wapi?
Shida. Si weusi ule ni shida.
Ah, hamna, wewe si ni rangi yake.
Au vipi?
Eh.
Hapo safi. Ndo uzuri.
Unaona bana? Yaani ndio maana nikasema kwamba mambo tunatakiwa kusudi.
Mke wangu, shida nini? Mbona mtoto yuko hali hii na umekaa naye tu hapa? Shida nini?
Kama unavyojua mume wangu, asubuhi nimemwamsha na tulikuwa wote kabisa, nikamwandaa akaenda shule, ila amerudi ndo karudi na hii hali. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, ni sielewi nifanye nini. Yaani mume wangu naona kama mauzazi, yaani sielewi, yaani hapa nimeshavurugwa.
Sasa umekaa naye tu hapa, si mke wangu, ungekuwa tumeshampeleka hospitali, si angekuwa ameshaona shida nini mke wangu?
Sasa ulikuwa wapi zamani kusema? Unanitazama tu hapa. Ulikuwa wapi? Twende hospitali. Ulikuwa wapi kusema?
Mlimo unapeleka wapi hizi?
Wewe tena koma kwa unanifuatilia. Mbona pia kunifuatilia kwenye mambo yangu? Halafu mbona marehemu baba hakuziacha hizi hati mikononi mwako? Aliniachia mimi. Alikuwa anajua kwamba wewe ni mwanamke, huna maamuzi ya kiume. Hebu achia. Tena ukome kabisa kwa unanifuatilia.
Kaka.
Wewe koma.
Mbona nitafutia laana wewe? Mungu wangu, mimi hapa itakuwaje? Kaka, rudisha basi hizo hati kaka. Kaka lakini we kaka.
Na muda wa mwenyekiti si
Yaani zimekamilika hizi.
Hazina shida.
Na hapo sawa hapo. Niko sawa. Alafu yule binti mbona mnapokeana, shida ni nini?
Yule. Huyu ndio mmiliki wa hii nyumba. Una wasiwasi na yule, ni mweu. Yule nikupe story kidogo, ni kidogo tu. Wakati bado mdogo. Unasema wakati bado mdogo. Nenda kisimani akaangukia hii. Tunaona haipo. Kwa mtu ambaye hana kichogo, hana hizi.
Haya, hamna kitu pale.
Ndio uzuri. Halafu yule anapiga tu kelele. Hajui kama hizi hela unazotoa wewe ndio zinaenda kumtibia mama yake yule.
Alafu asichokijua mimi hapa ndio mwanaume. Nikiamua nauza na Mimi nikiamua nauza.
Ndio kila kitu.
Alafu asichokijua, unasikia? Asichokijua yeye. Kuna sehemu nimeshanunua nyumba. Ina maana kuhama pale kuna muda wote hapa natoka mnaenda kuhamia pale.
Kwa hiyo hapa mna
Si anaongea tu, hamna kitu alichokijua yule.
Si hii hana akili hamna. Wewe usio na wasiwasi. Huyu ndio kila kitu. Ndio kila kitu topu.
Sasa mimi nataka nihamie leo leo, itakuwaje?
Yaani hili liko juu yako. Ni wewe tu.
Hata leo.
Hapa hamna shida. Hatudaiani.
Wasema?
Hatudaiani? Kwani bado nadai?
Lakini bado milioni 4.
Kivipi na wewe kijana, mbona unakuwa wewe unakuwa mwizi? Unakuwa wewe.
Bado milioni
Wewe.
Sasa naona nipiga unanipiga.
Para kusaidia.
Masuala mengine bwana kujua. Nieleze kweli. Dalali, mwelekeze huyu kijana, mimi sipendi mambo ya ujanja ujanja. Mmenielewa kijana? Mmenielewa?
Utakuja kuniua wewe. Dalali. Hebu tuweze tu.
Akufa vibaya.
Tena usije ukarudia.
Arudi.
Wewe mke wangu unanidharau sana, lakini ipo siku mke wangu utakuja uniheshimu. Ha maisha tu mke wangu.
Nani akujutie wewe? Nani akujutie? Nani akuheshimu? Nguo yenyewe moja, zingine zote zishakuchanikia. Embe baraka mtoto, twende.
Sawa, haina shida, lakini ipo siku utanielewa tu.
Fanya haraka wewe unavyojivuta. Amka bana, ujue ni mtoto.
Ni sawa.
Fanya haraka bana, afa ukunisaidia kwenda leba. Oho.
Funga mlango.
Fanya haraka.
Hii dunia mama inanichanganya, ungekuwepo mama mimi ningefaidi sana. Na mjomba Fadhili ameingiliwa na shetani, na ile nyumba ya urithi ameiuza tena, nao ndugu zangu wote.
Nisikilizeni nyinyi msiokuwa na akili timamu, sawa? Naombeni muhame hapa, sio kwenu tena, mmenielewa?
Dada, tuone japo tu hata huruma. Hatuna pa kwenda wala hatuna hata pa kuelekea.
Angalia tena hali ya mamangu jinsi ilivyo dadangu. Kwa mtu mwenye huruma.
Mimi haya hayanihusu. Naombeni muondoke, mnipishe hapa ni kwangu.
Nitaenda wapi na mama ni mgonjwa hivi?
Mimi haya hayanihusu. Labda cha kuwasaidia. Nawapeni siku hizi. Siku ngapi? Siku 3 tu. Mwe mmeshaondoka hapa. Nisikute aina yoyote ile ya kitu cha mtu hapa kwangu. Mmenielewa? Mmenielewa?
Asante dada, nimekuelewa pia.
Tolee machozi, utafikiri mimi ndo nilikupa umaskini. Utajua mwenyewe.
Wala usijali. Usichokijua mimi pale nyumbani mimi ndio wa kutoa maamuzi. Yaani pale naweza nikauza nikaamua chochote. Hakuna mtu akupinga.
Mama, yaani hata nashindwa kuelewa. Na sijui tutaenda wapi. Ni kwa nini Mungu aliamua kutupa maskini wa hivi? Alafu kaka isitoshe mambo anatufanyia. Anashindwa kuwa tena huruma kweli mamangu. Ninajuta hata kuzaliwa mtoto wa kike. Sijui ni kwa nini tu Mungu mimi aliniumba hivi. Sasa mimi mamangu nitakupeleka wapi? Ingawa mwenyewe ni mgonjwa. Kaka mwenyewe ndio hataonekani. Maskini ya Mungu. Mungu, ninaomba uniokoe kwenye hili janga zito. Sina hata pa kwenda. Sina hata nitafanya nini maskini. Mama, inapaswa tu tuje tuondoke hapa. Hatuna chetu saizi. Hatuna chochote tunachokitegemea hapa zaidi ya nguo zetu na mabegi yetu. Mamangu, tukatafute maisha sehemu nyingine. Hatuna tunachokisubiria hapa. Naomba tu mama, tumuombe Mungu tu mama. Vumilia kwa hali yote, najua Mungu tu atatushindia. Na yote mamangu yatapita. Yatapita tu mamangu.
Na mjomba Fadhili ameingiliwa na shetani na ile nyumba ya
Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Mapenzi umedanganya. Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Mapenzi umedanganya.